Mwenyekiti, kama ulivyoona ratiba yetu ilituelekeza kuyapitia madarasa haya 10 ambayo fedha zake zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti, tumeanza na kwa nyama madarasa matatu, tumekwenda Mndumbwe madarasa matatu, na sasa tuko Tandahimba tumejionea madarasa haya 4 ambayo yanajumuisha zile fedha milioni 200.
Nyi wenzangu mnatekeleza, mimi nasimamia. Anayesimamia na anayetekeleza wanatakiwa lao liwe hili, kwa sababu likiwa na tofauti linakaa vibaya. Lakini kusimamia maana yake ni kukagua kama nilivyokuja. Naweza nikasema umefanya vizuri au umefanya vibaya, lakini kwa hapa nilivyoangalia kwa macho yangu na hiyo fedha, nasema mmefanya vizuri, kwa sababu nimeangalia. Ila sasa hivi hii fedha imetokana na mwenyekiti wa CCM ambaye ndio rais wetu. Ninachosisitiza mimi, tumsemi vizuri huyu mama. Sisi tuna utaratibu wa uongozi, kinachokuja kinatekelezwa, na unavyotekeleza vibaya, hata mimi hapa ningetamka bila aibu, ningesema kwamba jambo hili halikwenda sawa, kwa sababu hiyo ndio taratibu zangu jinsi nilivyoelekezwa. Kwa hiyo cha msingi huyu mama tumpe nguvu. Nafurahi sana hapa na shehe wa wilaya yupo pale. Ndiye. Ikrim tabibaka ini arata dawahu wa kadhali mwalimu ini arata taaluma. Lazima mganga wetu tumkirimu huyu mama kama tunataka dawa yake, na kama vile mwalimu wetu kati tunatafuta hivi, wanafunzi wenu wakiwadharau nyewe walimu watakuwa wamefanya vizuri? Mwalimu huyu mbona mdogo, wewe mwanafunzi unataka ufike mbali? Kwa hiyo tunachotaka sisi huyu mama tumpe nguvu ili miradi izidi kuendelea. Hivi kwa ndugu zangu tu wa hapa mlioko nani hapa? Wa hapa tuchukulie kwenye kijiji hiki cha Malopokelo. Mradi ungekuwa kwa nguvu zetu tungechanga miaka mingapi? Si tumewahi kufanya mara. Lakini serikali sasa inatuunga mkono, mambo yanaenda vizuri. Sasa wewe unasema mambo hayaendi, sasa aturekebishi jambo hilo. CCM oye!